Redmi Evolution. Mfano sasa hivi tuna Redmi Note 12, Redmi Note 13, Redmi 12. Hizo zote ya kwanza Redmi ilikuwa kwaje? Kwa hiyo vyote hivyo tunaenda kuviona sasa hivi. Jambo la kwanza, Redmi ziligunduliwa ziko kwenye session tofauti tofauti, na Redmi zote za mwanzo ambazo zimepita na wakati zote hazitumiki tena sasa hivi. Redmi ya kwanza ilikuwa ni Redmi ambayo ilikuwa ilireleasiwa mwaka 2013, ndio Redmi ya kwanza. Ilikuwa ina RAM moja kwa storage ya 4GB. Redmi Note iligunduliwa mwaka 2014, ilikuwa ina RAM moja na RAM mbili na storage ya 8GB. Kwa hiyo 2014 ukiulizia Redmi ambayo ni habari ya mjini ina storage ya 8. Redmi 1S iligunduliwa mwaka 2014, ilikuwa na storage ya 8, RAM moja na kamera ni 8 megapixel. Hiyo ni kamera quality, kamera ya nyuma 8 megapixel peke yake. Alafu Redmi Note 4G iligunduliwa 2014, ilikuwa ina storage ya 8GB, RAM 2, kamera ni 13 megapixel. Hiyo 13 megapixel ndio kamera ya mjini wakati huo. Redmi 2 iligunduliwa mwaka 2015. Ilikuwa na RAM ya 2, storage ya 16. Hapa ndio angalau 2015 storage ilianza kupanda ikawa 16 GB. 2015 Redmi iliyogunduliwa ilikuwa inaitwa Redmi 2A, RAM moja, storage ni 8, kamera ni 8 megapixel. Redmi 2 Premier 2015, yani ndio Redmi inayotamba mjini, ina RAM ya 2, storage 16, kamera ni 8 megapixel, betri ni 2200 mAh. Mwaka 2015 iligunduliwa Redmi Note 2, ilikuwa ina RAM 2, storage 32. Hapa ndo ilipanda tena storage ikawa 32 GB, kamera ni 13 megapixel. Redmi 2 Pro iligunduliwa mwaka 2015 huo, ilikuwa ina RAM 2 GB, storage 16, kamera ni 8 megapixel. Kwa upande wa Redmi Note 3, hii hapa iligunduliwa mwaka 2015, ilikuwa ina RAM ya 3 na storage 32, kamera ni 13 megapixel. Redmi Note Premier Note Prime iligunduliwa mwaka 2015, ina RAM 2 GB, kamera 13, alafu storage ni 16 GB, display ni 5.5 inch. Redmi 3 iligunduliwa mwaka 2016, ilikuwa ina RAM ya 3, storage 32, kamera ni 13 megapixel. Redmi Note 3 iligunduliwa Januari 2016, ilikuwa ina RAM 3, kamera ilipanda kidogo ikawa 16 megapixel, storage ni ile ile 32, ila beti ilikuwa imeshaanza kuwa 4050, walishaanza kupanda juu. Redmi 3 Pro iligunduliwa Machi 2016, RAM 3, storage 32, beti ni 4100, kamera ni 13 megapixel. Redmi 3S iligunduliwa mwaka 2016, RAM ni 2 GB na 3 GB, alafu storage ni 32 GB, kamera ni 13 megapixel. Redmi 3X iligunduliwa 2016, ina RAM 2 GB, storage 32 GB, kamera ni 13 megapixel, display ilikuwa ni 5 inch. Hiyo ni simu habari ya mjini. Habari ya mjini 2016 ilikuwa ni Redmi Pro, ilikuwa ina RAM ya 4, storage 128. Hapa ndio ilikuwa Redmi ambayo yenye unyama, ambayo ni kamera 13. Redmi 3S Prime hii hapa ili advance mwaka 2016. Hii hapa hivi ilikuwa ina RAM 3, storage 32, kamera unyama kabisa, inatoa picha kali, ilikuwa ni kamera 13 megapixel. Ila sasa hivi tuna 200 megapixel ya Redmi. Redmi Note 4 MediaTek iligunduliwa 2016, ilikuwa ina RAM 4 sasa hivi. Sasa hivi tukapata RAM 4 na storage 64. Redmi 4 Prime 2016 pia ilikuwa ina RAM 3, storage 32, kamera ni 13 megapixel, 13 megapixel, betri ni 4100. Redmi 4 ambao ina storage ya 16, storage RAM 2 iligunduliwa mwaka 2016 Novemba, ilikuwa ina uzito wa 156 gram. Redmi 4A ilikuwa ina RAM 2, storage 32, 13 megapixel camera, 2016 Novemba. Redmi Note 4 iligunduliwa mwaka 2017 Januari, ilikuwa ina RAM 4 na pia ilikuwa ina storage 64. Kamera ni ile ile 13 megapixel. Betri ni 4100. Pia kwenye upande wa Redmi, Redmi hizi zimebadilika kwenye level mbalimbali. Redmi ikaja Redmi 4X ambayo ilikuwa ina RAM 4GB, RAM 4GB na pia storage ikapanda ikawa 64. Sasa hapa tuna storage ya 64, kamera ni ile ile 13 megapixel. Ikaja Redmi 4X ambayo ilianza kuwa na RAM 4 na pia storage ikapanda ikawa 64. Beti yake ni ile ile 4100 lakini kamera ni 13 megapixel. Redmi Y1 Lite hii hapa ilikuwa ina RAM 2GB, storage ni 16, kamera ni 13 megapixel. Beti ni 3080. Redmi Y1 Note 5A hii hapa hivi ina RAM 4GB, storage ni 64, alafu screen inch ni 5.5, kamera ni 13 megapixel. 2017 hii. Redmi 5A iligunduliwa Novemba 2017, ina RAM 3, storage 32, kamera 13 megapixel, betri ni 3000 milliamperes. Redmi 5 2017 Disemba ilikuwa ina RAM 4, storage 64, kamera ni 12 megapixel, betri ni 3300, uzito ni 157 gram. Redmi 5 Plus ilikuwa ina RAM 4, storage 64, 12 megapixel kamera, screen inch ilipanda juu zaidi ikawa 5.9 karibia na 6, betri ni 4000 milliamperes. Redmi Note 5 Pro 2018 ilikuwa ina RAM 6, hapa ilipanda sasa RAM ilipanda ikawa 6, kamera ilikuwa 12 plus 5 megapixel, alafu storage yake ilikuwa ni 64 GB. Redmi Note 5 AI dual camera ilianza kuwa na dual camera hapa ambayo ilikuwa ina 12 plus 5 megapixel. Redmi S2, Redmi Y2, hiyo ni majina sawa, ilikuwa ina RAM 4, storage 64 GB. Redmi 6A ilikuwa ina RAM 2, storage RAM 2 au 3, storage 32 au 16, alafu kamera ilikuwa ni 13. Betri ilikuwa ni 3000 mAh. Redmi 6 ni 2018 Juni, ilikuwa ina RAM 4, storage 64, betri 3000, uzito ni 146 gram. Tukafuata Redmi Note 6 Pro, hii hapa hivi ilikuwa ina RAM 6, storage 64. Hii hapa imegunduliwa Septemba 2018, betri ni 4000 mAh. Redmi Note 7 ilikuwa ina RAM 6, storage 128. Hapa storage imekuwa 128, alafu kamera pia ikawa nyama ni 48 megapixel, 48 plus 5 rear camera. Redmi Go hii hapa iligunduliwa mwaka 2019 Januari, ina RAM ya 1 GB, storage ni 16 GB, kamera ni 88 megapixel, betri ni 3000 mAh. Redmi Note 7 Pro, Note 7 Pro ina RAM 6, storage 128 au 64, na pia kamera yake ilikuwa ni 48 megapixel plus 5 megapixel. Redmi 7 iligunduliwa 2019, ilikuwa ina RAM 4, storage 64, kamera ni 12 megapixel plus 2 megapixel, ilikuwa ina vikamera viwili. Redmi Y3 ilikuwa ina kamera mbili pia, 12 megapixel kwa 2, na pia ina RAM 3 kwa 4 GB, na pia storage yake ilikuwa ni 64. Redmi Note 7S ilikuwa ina RAM 4 kwa storage 64. Kamera zilikuwa mbili, 48 megapixel kwa 5 megapixel. Redmi 7A hii hapa hivi ina RAM 3, alafu kwa upande wa kamera ilikuwa ni 13 megapixel. Weight ilikuwa 165, betri ni 4000 mAh. Ikaja Redmi K20, hii hapa hivi ilikuwa ina RAM 8 kwa storage 128, kamera ni 8 megapixel kwa 48 kwa 13, ilikuwa ina kamera tatu. Redmi K20 Pro hii hapa ina RAM 8 kwa storage 256. Hapa ndio ilianza kuwa na storage kubwa 256. Alafu kamera ilikuwa ni 48 megapixel kwa 13 kwa 8. Alafu Redmi Note 8 ilikuwa ina RAM 6 kwa storage 128, pia ilikuwa ina kamera 4, 48 82 kwa 2 megapixel.
Redmi Note 8 Pro hii hapa ilikuwa ina kamera 4 pia, 64 megapixel, 8 2 2 megapixel na RAM yake ilikuwa 8, storage ni 256. Mwaka 2019 Redmi ilikuwa mjini ni Redmi K20, RAM 12, storage 512, alafu kamera ni 48 13 8 megapixel. Redmi 8A ilikuwa ina RAM 4 kwa storage 64, iligunduliwa Septemba 2019. Hii hapa ilikuwa ina 188 na hii hapa ndio ilikuwa ina storage, ina betri ya 5000 mAh. Redmi 8 ilikuwa ina RAM 4 kwa storage 64, kamera ni 12 megapixel. Iligunduliwa Oktoba 2019. 2019 Novemba iligunduliwa Redmi Note 8T. Hii hapa ilikuwa ina 48 megapixel kamera ambayo ni main, alafu pia RAM ilikuwa ni 4GB, storage 128, betri ilikuwa ni 4000, ila uzito ilikuwa ni 200 grams. Redmi K30 ilikuwa ina RAM ya 8 sasa. Hii hapa ina storage 256, alafu kamera ilikuwa ni imeanza kuwa unyama ikapanda ni 64 GB, 64 megapixel. Redmi K30 5G hii hapa ilikuwa ina RAM 8 kwa storage 256. Hii hapa iligundulika mwaka 2019. Redmi 8A Duo, Redmi 8A Pro. Hizi hapa hivi ni simu mbili tofauti ambao zilikuwa zina RAM 3, storage 64, kamera ni 13 megapixel. Redmi Note 9 Pro ilikuwa ni ya India hii, RAM 6 kwa storage 128, kamera ni 48 megapixel kwa 8 kwa 5 kwa 2 megapixel, zilikuwa kamera 4. Redmi Note 9 Pro Max ili hapa hivi ilikuwa ni macho manne, kamera macho manne, RAM 8 kwa storage 128, 2020 March. Hii hapa Redmi Note 9S 2020 March pia ilikuwa na RAM 6, storage 128, kamera nazo zilikuwa ni 4, 48, 85, 2 megapixel. Redmi K30 Pro hii hapa imegunduliwa mwaka 2020, ilikuwa ina RAM 6, RAM 8 kwa RAM 12, storage ilikuwa ni 256. Redmi K30 Pro Zoom hii ilikuwa ina RAM 12 GB, alafu ilikuwa ina storage 512. Hii hapa hivi ni Redmi ya 2020. Redmi Note 9 hii hapa hivi ilikuwa ina RAM 6, storage 128, kamera nazo zilikuwa ni 4. Unyama sana. Betri ni 5020, imezidi zaidi ya 5000, 5020. Redmi Note 9 Pro hii hapa ilikuwa ina RAM 8 kwa storage 128. Kamera ilikuwa unyama sana 64 GB. Betri ilikuwa 20 nani 5020. Redmi K30 5G Racing hii hapa ilikuwa ina kamera ya 64 85 plus 2 na 2 megapixel, macho manne, RAM ilikuwa ni 6. Redmi K30i 5 ilikuwa ina RAM 8, alafu display screen ilikuwa ni 6.67 inch, storage ni 256, kamera zilikuwa macho manne vile vile. Redmi KX 4G ilikuwa ina kamera macho manne kama kawaida, RAM 6, storage 128, betri ni ile ile 5020. Redmi 10X 5G hii hapa ilikuwa ina kamera ya macho matatu 48 80 plus 2 megapixel ambayo ilikuwa ina RAM 8, storage 256. Kuna Redmi 10X Pro 5G ilitolewa Mei 2020, ilikuwa ina RAM 8, storage 256, kamera macho manne. Redmi 9 ilikuwa ina RAM 6, storage 128, kamera macho manne ambayo main kamera ilikuwa 13 megapixel. Redmi 9C ilikuwa ina RAM 4, storage 128, kamera macho matatu, alafu main camera ilikuwa 13 megapixel, betri ni 5000 milliamperes. Redmi 9A ilikuwa ina 6 GB alafu kwa storage 128, alafu kamera ilikuwa ni 13 megapixel, kamera moja 5000 milliamperes. Redmi 9C NFC hii hapa ilikuwa ina RAM 4 kwa 128, kamera ilikuwa ni 13 megapixel na rear kamera ilikuwa ni 2 megapixel, betri ni 5000 milliamperes. Alafu ya inayofuata ni Redmi 9 Prime, RAM 4GB, storage 128, alafu weight ni 192, kamera zilikuwa ni 4, main camera 13 megapixel. Redmi K30 Ultra ilikuwa ina RAM, ina kamera 64, RAM 8, storage 128 hadi 512. Hapa ilianza kuwa na storage 512. Redmi 9C ina RAM 4, storage 128, kamera zilikuwa mbili, 13 megapixel plus 2 megapixel, ila betri ni 5000 mAh. Ikaja Redmi 9i ilikuwa ina RAM 4GB, storage 128, alafu betri ni 5000 mAh. Redmi 9AT ilikuwa ina RAM 2GB, storage 32, kamera 13 megapixel, iligunduliwa mwaka 2020 Septemba. Redmi K30S ilikuwa ina RAM 8, storage 256, alafu kamera ni 64 megapixel. Redmi Note 9 4G ilikuwa ina RAM 8 kwa storage 256, kamera zilikuwa ni tatu, main camera 48 megapixel. Redmi Note 9 5G hii hapa ilikuwa na RAM 8 GB, kamera main 48, ilikuwa ina kamera tatu, storage 256, betri 5000 mAh. Redmi Note 9 Pro 5G RAM 8, storage 256, kamera zilikuwa ni 4, ila hapa kamera ilikuwa unyama 108 megapixel, ila kwa sasa hivi tuna 200 megapixel. Redmi 9 Power ina RAM 6, storage 128, alafu ina 48 megapixel kamera, kamera zipo 4. Betri ilikuwa ni 6000 mAh. Redmi 9T ilikuwa ina RAM 6, storage 128, betri 6000 mAh, alafu 48 megapixel main camera, ilikuwa ina kamera 4. Redmi Note 9T hapa ilikuwa ina kamera tatu, 48 megapixel ndio main, RAM 6, storage 128, betri 5000 mAh, screen ni 6.53 inches. Redmi K40 ilikuwa ina RAM 12. Hii hapa ilianza kuwa na RAM 12. Hii hapa imetoka 2021 na storage 256, alafu kamera main ilikuwa ni 48 megapixel. Redmi K40 Pro ilikuwa ina RAM 12, storage 256, alafu main camera ilikuwa ina 64 megapixel. Hii hapa ni 2021 Februari. Redmi K40 Pro Februari 2021 pia ilikuwa ina main camera 108 megapixel, alafu RAM ni 12, storage ni 256. Alafu kuna Redmi Note 10 Pro India, hii hapa ina RAM 8, storage 128, betri ni 5020. Main camera ilikuwa ina 64, ilikuwa ina kamera 4. Redmi Note 10 Pro Max ilikuwa ina RAM 8, storage 128, alafu kwa upande wa kamera, main camera ilikuwa ni 108, ilikuwa ina 4 cameras. Redmi Note 10 hii hapa hivi ilikuwa ina 6 GB RAM, storage 128, betri 5000, main camera ilikuwa na 48, ilikuwa ina macho manne. Redmi Note 10s ilikuwa ina RAM 8, storage 128, alafu kamera macho manne, main camera ni 64 GB, betri ni 5000 mAh. Redmi Note 10 5G hii hapa ina RAM 8, storage 256, alafu main camera ni 48 megapixel, alafu zilikuwa ina kamera tatu. Redmi Note 10 Pro imetolewa Machi 2021, ina RAM 8, storage 128, betri ni 5020, kamera ni 108 megapixel. Redmi K40 Gaming, hii ni gaming kabisa, ina RAM 12 GB, storage 256, alafu 64 GB, 64 megapixel camera, ilikuwa na kamera tatu. Redmi Note 8 2021 hii hapa ina RAM 4, storage 128, alafu ina 48 megapixel. Redmi Note 10 Pro hii hapa made in China, ina RAM 8, storage 256, main camera 64 GB, 64 megapixel ambayo betri yake ni 5000 mAh. Alafu tunakuja kwenye Redmi Note 10T 5G. Hii hapa ilitolewa Julai 2021, ina RAM 6, storage 128, main camera ni 48 megapixel. Redmi 10 hapa hivi ni Agosti 2021. Hii hapa hivi ilikuwa ina RAM 6, storage 128, alafu main camera ni 50 megapixel. Redmi 10 Prime ilikuwa ina RAM 6, storage 128, main camera ni 50 megapixel.
Alafu kamera zilikuwa macho manne. Redmi 9 Active ina RAM 6, storage 128, main camera 13, betri ni 5000 mAh. Tunakuja Redmi 9A Support ambayo ina RAM 3, storage 32, 13 megapixel camera. Redmi 9i Sport ni September 2021 iligunduliwa, ina RAM 4, storage ni 128, kamera ni 13 megapixel. Redmi Note 10 Lite ina RAM 6, storage 128, kamera ni 48 megapixel. Redmi Note 10, Note 11 ina RAM 4 kwa RAM 4 6 kwa 8, storage ni 256, kamera ni 50 megapixel. Redmi Note 11 Pro hii hapa hivi na kamera main ni 108, RAM 8, storage ni 256, alafu uzito wake ni 207 gram. Redmi Note 11 Pro 5G hii hapa hivi ilikuwa ina RAM 8, storage 8, kamera ni 108, storage 256, betri ni 4500 mAh. Redmi Note 11 4G ina RAM 6, storage 128, betri ni 5000 mAh. Main camera ni 50 megapixel. Redmi Note 11T ambayo ni 5G ilikuwa ina RAM 8, storage 128, betri ni 5000 mAh, alafu kamera ni 50 megapixel. Inchi ilikuwa ni 6.6, ni macho wele. Redmi Note 11 ambayo ilikuwa ina RAM 6, storage 128, betri 5000, alafu kamera ni 50 megapixel ambayo ni main. Display ni 6.45 inch. Redmi Note 11s ilikuwa ina RAM 8, storage 128, alafu kamera ni 108, alafu betri ni 5000 mAh, uzito ni 179 gram. Redmi Note 11 Pro iligunduliwa Januari 2022. Hii hapa ilikuwa ina RAM 8, storage 128, betri 5000, main camera ilikuwa ni 108 megapixel. Redmi Note 11 Pro 5G ilikuwa ina RAM 8, storage 128, betri 5000 mAh, main camera ni 108 megapixel. Redmi 10 2022 hii hapa ilikuwa ina RAM 6, storage 128, alafu kamera ni 50 megapixel, weight ilikuwa ni 181 gram. Redmi K50 Gaming hii hapa ni gaming kabisa, ina RAM 12, storage ni 256, kamera ni main ni 64 megapixel. Hii hapa ni Redmi Note 11e ilikuwa ina RAM 6GB, main camera ni 50 megapixel, alafu internal storage ni 128. Redmi Note 11 Pro hii hapa hivi ilikuwa ina RAM 8, alafu storage ni 256, main camera 108, alafu betri yake ni 5000 mAh. Hii hapa ilikuwa ni simu ambayo iko unyama sana. Redmi Note 11 Pro 5G hii hapa ni ilikuwa ina RAM 8, storage 256, main camera ni 108, betri ni 5000 mAh. Redmi 10C hii hapa ilikuwa ni March 2022, ilikuwa ina RAM 4, storage 128, betri ni 5000, main camera ni 50 megapixel. Ilikuwa ina fingerprint pia. Alafu Redmi 10 ilikuwa ilitolewa March 2022, ilikuwa ina RAM 6, storage 128, betri 6000. Alafu hii ilikuwa ina fingerprint pia. Redmi K40S ilikuwa ina RAM 12, storage 256, alafu 48 megapixel camera, alafu betri yake ni 4500 mAh. Alafu kunaingia kwenye Redmi K50. Hii hapa ilikuwa ina 48 megapixel camera, RAM 12 GB, weight ilikuwa ni 201 gram. Betri yake ilikuwa kubwa 5500. Redmi K50 Pro ilikuwa ina RAM 12, storage 128, betri 5000 mAh, alafu main camera ni 108 megapixel. Redmi 10 5G hii hapa hivi ilikuwa inaweza kushika 5G network na ilikuwa ina fingerprint, LCD, IPS, alafu pia ilikuwa ina RAM 6 kwa 128, betri ni 5000 mAh. Redmi Note 11s 5G hii hapa ilikuwa ina RAM 8, storage 128, main camera 50 megapixel. Hii hapa ilikuwa inashika 5G na pia fingerprint, ilikuwa inaweza ikapiga pia location. Redmi 10A hii hapa ilikuwa ina RAM 6, storage 128, betri 5000, ilikuwa ina fingerprint, alafu screen yake ilikuwa ni LCD IPS display. Redmi 10 Power Hii hapa ni Aprili 2022, ilikuwa ina 50 main camera, RAM 8, storage 128, betri ni 6000. Ili advance sana kwenye betri, betri ni 6000. Redmi 10 Prime 2022 ilikuwa ina RAM 6, storage 128, kamera ni 50 megapixel, betri ni 6000 mAh. Ilikuwa ina dust splash water nani proof, yani ili advance. Redmi Note 11 SE ilikuwa ina 5G, 48 megapixel main, RAM 8 kwa 128, 5000 mAh, display ilikuwa very quality. Redmi Note 11T Pro hii hapa ilikuwa ina RAM 8 kwa storage 512, betri ni 5080 mAh, uzito ni 200 gram, kamera main 64. Redmi Note 11T Pro Plus ilikuwa ina RAM 8, storage 512, betri ni 4400 na kamera ni 64 megapixel. Redmi K50i hii hapa ilikuwa ina RAM 8 kwa storage 256, betri ni 5080. Hii hapa ilikuwa ina fingerprint na pia ina support 5G. Redmi K50 Agosti 2022 ilikuwa ina support 5G, alafu ilikuwa ina fingerprint, RAM ni 12 kwa storage 512. Redmi Note 11 SE India hii ilikuwa ina RAM 8, storage 128 na pia ilikuwa ina IPS certification. Na pia Redmi A1 ilikuwa ina 2 kwa RAM 3 na storage ilikuwa 32 GB, LCD IPS screen. Redmi A1 Plus ilikuwa ina RAM 3 kwa storage 32. Kwa upande wa kamera ilikuwa ina 8 megapixel. Hii ni Septemba 2022. Septemba 2022 pia hiyo ilikuwa na RAM, Redmi 11 Prime ina RAM 6, storage 128, betri ni 5000 mAh. Kioo ilikuwa ni IPS display, ilikuwa ina fingerprint. Redmi 11 Prime 5G ina fingerprint na pia ina 5G na pia main camera ni 50, RAM ni 6, storage 128, betri ni 5000 mAh, uzito ni 200 grams, 200 grams. Redmi Note 11R hii hapa ilitugunduliwa Septemba 2022, ina RAM 8, storage 128, 5000 mAh. Hii hapa ilikuwa ina 5G na pia ilikuwa ina fingerprint, LCD IPS screen. Redmi Note 12 hii hapa made in China. Hii hapa hivi ilikuwa ina RAM 8 kwa storage 256, betri ni 5000, alafu ilikuwa na 5G IPS screen. Redmi Note 12 Pro ilikuwa ina RAM 12, storage 256, betri ni 5000, 50 megapixel main camera. Hii hapa ilikuwa ina fingerprint na ni 5G. Redmi Note 12 Discovery hapa hivi 200 megapixel camera, RAM 8 kwa 256. Hii hapa inashika 5G na pia ina fingerprint. Redmi 12C ina RAM 6, storage 128, alafu 50 megapixel na pia imegunduliwa Disemba 2022. Disemba hiyo iligunduliwa Redmi K60E ambayo ina RAM 12, storage 512, betri ni 5500. Redmi K60 ina RAM 16, storage ni 512, ikagunduliwa na 1 terabyte. 2022 walichokuwa washagundua 1 terabyte Redmi. Alafu K60 Pro storage ilikuwa ni 16, alafu RAM storage ilikuwa ni 512, RAM 16, main camera ni 54 megapixel. Alafu Redmi Note 12 Pro Speed ambayo ni 5G, ina kamera 108 megapixel, alafu RAM 12, alafu storage ni 256. Redmi Note 12 4G hii hapa hivi ina RAM 8, storage 128, betri 5000 na pia ilikuwa ina fingerprint. Ilikuwa ina screen ambayo ni AMOLED display. Redmi Note 12 hii hapa ilikuwa ina RAM 8 kwa storage 256, betri 5000, main camera 48 megapixel, ilikuwa ina 5G na pia ina fingerprint. Redmi A2 ina RAM 2, 3 na 4 na pia ina 64 GB kwa main camera ilikuwa ina 8 megapixel. Hii hapa iligunduliwa mwaka 2023 Machi.
2023 Machi pia ikagunduliwa Redmi A2 Plus ina RAM 2 tu na 4 na 2 2 4 na pia ina storage ya 64 na kamera main ni 8 megapixel. Redmi Note 12 Turbo hii hapa hivi ina RAM 8 kwa storage 1 terabyte.